Mwisho sote tumefanywa tukubali kwa Wakristo, CCM, Christian Catholic Movement. Sasa tufanye nini? Tujigomboe hapo, tuendelee kuelimishana kwanza, na wanaoelimishwa wakubali kusoma historia na kujua ukweli uko wapi, alafu ndio tutaweza.
Kama ilivyo ada, hii ni TanAfrica TV. Ndugu Omar bin Kombo bin Saad ndiyo jina lake. Aliwahi kuhudumu katika Jumuiya ya Afrika Mashariki akiwa katika upande wa posta na simu. Lakini pia hakuishia hapo. Pia aliweza kujiunga na chama cha Afro Shirazi Party, na leo hii yuko hapa kutusimulia yale yaliyopita, yaliyopo sasa na matarajio ya baadaye kwa vijana. Na huu ni mwendelezo kutoka katika kipindi chetu kilichopita. Ukoloni uliingia kwa mbinu nyingi sana, na ndio hatima ya hapa tulipofika leo, maana watawala wetu wanawaogopa wakoloni mpaka leo. Je, mbinu zile zile zinatumika ama kuna mambo wakoloni wameyaleta ya kisasa yanayotupumbaza? Karibu.
Hilo jambo liko open. Unajua wana ujanja ule wa panya ule. Panya anapotaka kukutafuna miguu yako, anakutafuna huku anapuliza ili usiamke. Hata ukiamka asubuhi unaona panya akakutafuna. Sasa na hawa ndivyo walivyo, wamekaa nyuma kuwasifu walioko mbele kwenye serikali. Ah, nyinyi ndio watu wazuri. Ah, nyinyi mnaendelea uzuri, wao wanapata kuta. Msiwakubalie, wakikaa hao watakushtakini nyinyi kwa mlioyafanya haya na haya na haya. Na hawa wanakubali, hawa akija akikaa tofauti na wao, kwani hawa hawakoseani huko katika serikali zao. Je, anapokuja mwingine wanamshtaki waliopita? Hawamshtaki kwa sababu tayari katiba. Unajua muhimu ni katiba. Mkikaa pamoja, mkifanya katiba moja, mkikubaliana maendeleo ya nchi yenu yaende hivi, atakayekuja atafuata hiyo katiba. Ukikosea utahukumiwa wewe na katiba, hakuhukumu yeye. Na hutukubali kukosea kwa sababu kuna katiba. Sasa sisi hatutaki kukaa, wenzetu wana katiba. Hao wanaotutawala sisi wameweka katiba zao, na katiba zao anayekuja yote anaifuata ile katiba, ndio wakaendelea kututawala. Hao tunatawala sisi, lakini ukipata wewe kukaa uitazame nchi fulani, unapata chakula fulani hapo, okay, na akija yeye tayari anakutazama tena vile vile kwa maslahi yao. Sasa sisi hatuna katiba ya kuzuia hilo. Tuweke katiba, tuwe pamoja bwana, tukipata hapa asiingie mgeni kuja kutuharibia. Okay, na atakayekaa hatukubali mgeni aje ale pale, sababu hichi si kitu si chake, ni cha wananchi. Watu wafanye raia, kwa sababu ili iwe nchi, kila mmoja katika ile nchi ana kipande chake cha ardhi. Mimi nina kipande changu pale, japo ni mkarafuu au ni mti gani au ni mti gani, na ile mpaka imeungana mpaka ikawa ni nchi kamili. Kwa hivyo tulindiane maslahi zile nchi zetu kwa vile vitu vinu, kila mmoja aonekane ni muhimu. Bila ya kipande cha fulani cha ardhi isingekuwa nchi kamili hii.
Katika nchi ya DRC hapo Kongo, waliwahi kuwa na kiongozi aliyejulikana kwa jina la Mobutu Sese Seko. Kiongozi huyu alikuwa ni kipenzi cha mabeberu na walimtumia sana kupoka haki za Wakongolizi. Mabeberu walipomchoka Mobutu, walimwacha na alikufa tu hivi. Leo hii vibaraka wa mabeberu katika mataifa ya Afrika wako wengi, wengine walishawahi kuhudumu mpaka katika ngazi za uraisi. Na mpaka leo tunaona baadhi ya mataifa makubwa kama wakina Bill Gates, wafanyabiashara ambao mikono yao ni michafu, bado wanalazimishwa kupewa nafasi kuja katika bara la Afrika na kufanya uharibifu. Shida kubwa hasa ni nini? Ni kutokuwa na uelewa ama kutokujiamini, lakini pia ama ni ile hali tu ya wao viongozi wetu kujipendekeza kwa mataifa ya kibeberu ili na wao wapate hisani yao.
Kwanza yote mawili yanatumika. Sisi wenyewe hatujitambui. Unajua zamani kulikuwa na mfumo mmoja katika miji yetu. Vijiji hichi mtu mzima kijiji hichi ni bwana fulani, na kijiji hichi mtu mzima kijiji hichi ni bwana fulani. Kila mmoja alikuwa na utawala wake kwenye kijiji chake. Lakini mwisho wa mwaka vijiji vyote viwili hivi vikikutana pamoja kufanya dua ya pamoja, kama ni kuchinja, kama ni kupika chochote, Kufanya sadaka ilikuwa ni kila mwaka lazima tufanye sadaka. Tunakaa pamoja chini ya mti fulani, tunaomba dua pamoja, hakuna tofauti. Hata ingekuwa kabla ya mwaka kulikuwa na tofauti sisi, lakini baada ya ikifika mwisho wa mwaka lazima tufanye dafa bala pamoja. Sasa Waafrika hatuko hivyo. Sasa hivi sisi tunafanywa dafa bala na wale waliotutawala nyuma ya kivuli cha utawala. Wao ndio wanatupasishia na wao ndio wanatufilishia, na tumekubali hivyo. Tungetaka kwanza tuepukane na hilo, tujitoe katika mifumo hiyo, tukubali wale watu hawawezi kuishi ila kwa kutegemea sisi. Sisi sio wategemezi wa wao. Hapa ndio tumefeli. Sisi tumejiweka ni wategemezi wa wao. Tutazame dawa zote zinazofanyika duniani zimeanza na Mwafrika, ufumbuzi wake. Mambo yote yanayofanyika duniani yameanza na Mwafrika, ufumbuzi wake, yanachukuliwa tu na wao. Maendeleo yote yanayofanyika duniani yameanza na Mwafrika au Muislamu katika nchi za Kiarabu, halafu zinachukuliwa na Ulaya, zimerudishwa tena katika Uarabu, ndio wakaweka viwanda Ulaya, kila kitu wala, ili kuchukua mali ghafi kuzipeleka kule, mali safi waje wakuuzieni tena. Kwa nini hatuwezi? Tunao uwezo wa kutengeneza viwanda sisi wenyewe vya kutengeneza hali zetu. Tunao uwezo wa kutengeneza maji safi sisi wenyewe. Zamani ikitoka meli wapi kwenda kununua maji Zanzibar, Zanzibar ilikuwa ikifaidika kwa kuuza maji. Leo tunachukua maji wapi kuja kuuziwa Zanzibar? Haya si makosa? Hilo si kosa, hatulioni sisi kwamba sisi tumekosea pakubwa. Kwa mfano turudi pale pale East African Zanzibar. Zanzibar ni nchi ya kwanza kuwa na meli. Zanzibar ni nchi ya kwanza kuwa na ndege. Zanzibar ni nchi ya kwanza kuwa na simu. Zanzibar ni nchi ya kwanza kuwa na TV. Zanzibar ni nchi ya kwanza kuwa na viwanda. Twende leo Zanzibar kuna nini? Hatujaamka kwamba sisi wenyewe ndio tumeipoteza ile nchi. Nani anatushawishi kuwa vitu vyote vile vitoweke? Na Zanzibar ni nchi ya kwanza kuwa na watu wenye elimu ambao ndio walioiongoza Dubai, walioiongoza Muscat, walioiongoza nchi zote za Kiarabu. Wametoka watu kutoka Zanzibar baada ya mapinduzi, ndio waliokwenda jenga, na nchi zile zimekuwa mpaka zimekuwa. Zanzibar imebaki bado kama mkia, haikui, siku zote kimo chake ni kile kile. Na Afrika nzima ndivyo ilivyo hivyo, inatoa watu mbalimbali wa aina mbalimbali kwenda Ulaya na kujenga Ulaya. Sisi wenyewe tumebaki pale pale Afrika. Je, hatuoni makosa yetu? Tunatakiwa viongozi wakae kitako, wasiseme kuna wapinzani. Hapana, viongozi wote wa wapinzani na wa serikali wakae pamoja, wajadili mustakbala wa Afrika, ikiweko Kenya, Uganda, nchi zote za Afrika, Kongo. Twende Kongo. Kongo inapigana sasa hivi, silaha zinatoka wapi? Nani anawapa silaha? Na ukiwatazama askari wake ni watu wadogo, kuanzia miaka 12, 13, 15 kwenda mbele, na wana silaha nzito. Nani ananunua silaha hizo? Kwa maslahi ya nani? Anapigana na nani? Unampa mtoto silaha akaue, anamuua nani? Anamuua Mkongo ambaye pengine ana elimu ya kuijenga Kongo. Unamuua mwenye elimu, anabakia mwenye bunduki tu, hana elimu. Itakwenda Kongo kwa lile itakwenda Kongo kwa mwenye elimu, anakuja tafutwa na bunduki, anauliwa tu. Anayemuua ni mvuta bangi, kapewa msokoto wa bangi, anavuta, ni mtoto mdogo, hana elimu yoyote. Alafu ati itaongozwa na nani? Itaendelea kukaliwa tu. Unampanda punda kwenda naye vitani, eh? Ukishauliwa wewe unakwenda vitani, punda atapigana? Sasa hiyo ndio hali ilivyo. Sasa sisi tunakupanda punda tunauliwa, tarajie punda wetu wafanya vita. Tukae kitako kwanza, tufikirie hilo swala kwa kina. Tunao nafasi bado mzuri. Tukikataa leo, Afrika sote hatutaki. Mkoloni hana njia ya kupenya kuja. Alipopigwa Saddam, waliompiga ni wazungu. Waliompiga ni wazungu, ni Waarabu wenzake waliokubali kwenda kuweka vita pale karibu na yeye, wakampata. Haiwezekani mtu akae Marekani ampige kule. Na leo tukikubaliana sote, hawezi mzungu akaja akaipiga Afrika kama Mkenya hakumkaribisha. Tulipopigana na Uganda, kama hakumsaidia Kenya, Gaddafi angetupiga sisi.
Lakini kwa sababu vya askari walikuja tu wa Kenya wakatoa taarifa kuna askari wa nani wamekuja, tukawa ni rahisi sisi kuweza kupigana na tukamshinda Uganda. So jirani yetu alisaidia.
Ala, na Wakenya nao walikuwepo.
Kwa sababu walisema, unajua kuingia si lazima kukamata silaha, ni kutoa siri itakaowasaidia wanaokuja silaha kupigana. Sio fahamu? Sasa kila mtu huku ni umwe umwe tukale nyama kwa mfumo. Kwa sababu
Afrika safari hii tumepata mwamba kweli kweli. Ni kijana mdogo mwenye umri wa miaka takriban 30 na kitu. Kijana huyu ambaye ameshika masikio ya watu wote ulimwenguni kwa kazi na umahiri anaouonyesha, si mwingine ni Ibrahim Traore. Amethubutu na ameonyesha kwa vitendo kwamba Afrika tukisimama wenyewe tunaweza. Ndani ya taifa lake la Burkina Faso wako wa Burkina Faso ambao wanajitoa fahamu na wakitaka kutoa uhai wake kwa kufanya kazi kwa niaba ya wale maadui wa Afrika. Nini neno lako kwa vibaraka waliokuwepo ndani ya bara la Afrika wanaofanya kazi kwa niaba ya mabeberu?
Kikweli hiyo picha iko wazi. Unajua hakuna ng'ombe asiyekuwa na kupe, tunasema. Kupe ni mdudu mbaya sana, ana uhai lakini anaishi kwa kutumia damu ya ng'ombe. Kama hakupata kumla yule ng'ombe, kupe haishi. Umefahamu hivyo? Kwa hivyo Afrika tunao kupe hao wengi sana, tena wengi tu wanaojipendekeza kwa maslahi yao, si kwa maslahi ya taifa. Cha kufanya kwanza ni kuwaomba wale kupe wale kuacha kujipendekeza nje na kuifanya zile Afrika ziendelee. Kila mmoja anatakiwa aeke historia katika maisha yake. Bwana fulani alikuwa mkulima sana, na eneo aliyokuwa akilima na hili alichokilima kinaonekana, aotesha miti na inaendelea kuendelea. Na bwana fulani alikuwa mvuvi sana, ameacha vyombo vinaendelea kuvua. Sisi tutaweka faida gani katika Afrika? Kitu gani watu wetu watakiona kwamba tumekifanya ambacho wao kitawaendeleza? Ugomvi, fitna, chuki, kuhusudiana ndicho tunachokipanda. Tuache hivyo, tuvifute katika maisha ya Afrika na tujenge vile ambavyo kizazi chetu kitakuja kiendeleze. Unajua, tulikuwa tukijenga nyumba ya miti, baada ya miaka miwili mtu ashakula. Tumepewa elimu ya kujenga nyumba ya tofali ambayo inakaa miaka 30 mpaka 40 mpaka 100. Sasa hivi kuna watu wanajengea vyuma ambayo inakaa zaidi, lakini sisi tunacho chuma cha kujengea. Ikiwa chuma chetu sio kinachukuliwa kinajengewa Ulaya, wao watoto wetu wanao miti ya kujijengea nyumba zikakaa tena, wakati miti wenyewe hakuna tena, hata kupandwa Afrika haipandwi.
Ama kwa hakika tumepata kusikia habari ya wale kupe ambao ndio vibaraka wa mabeberu katika bara la Afrika. Tanzania na bara la Afrika, kabla ya Traore tulikuwa na mtu aliyekuwa anajulikana kwa jina la John Pombe Joseph Magufuli. Je, unaweza kumzungumziaje katika vipindi vyake vya uongozi ambapo aliweza kuhudumu katika taifa la Tanzania? Karibu.
Bwana Magufuli alikuwa na njia mbili. Njia moja alifeli na njia moja aliionyesha maendeleo. Ni mtu ambaye akatoka katika wanyonge na alijua unyonge ni kitu gani, akataka kuondoa unyonge kiasi ambacho alijitahidi, lakini baada ya kushakuwa kiongozi akachenji, akawa mfalme, hataki kusikiliza ushauri. Hapo alikosa, pale ndipo alipofeli kwa kutokuwa na ushauri. Akawapa nafasi tena panya ambao walikuwa wanamnyonya kumfanyia uadui. Hilo kwanza tujue. Mwenendo wake na mwongozo wake ulituonesha namna gani anavyotaka maendeleo ya nchi yake ende. Ilifikia mahala viongozi wake wengine wa Afrika walihusudu namna gani anavyoongoza, lakini kilichoharibu ni kimoja tu, Alifika mahala akataka aendelee yeye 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 yeye, mwingine asiye. Hakutaka upinzani upate nafasi, ingawaje alikushawaonesha wapinzani njia nzuri ya kwenda. Alipowafukuza watu wa dhahabu na kuchukua mali ile kwamba iwe ni faida kwa nchi yetu, kama alivyofanya mwenzake sasa hivi Traore, na ndicho kilichomnyanyua Traore. Na yule yule aliyemfukuza yeye kule ndiye yule yule aliyokuwa akila kwa Traore. Kwanza hiyo nashukuru, pengine Tanzania itaona umuhimu wa kumfukuza tena huyu. So Traore kanyanyuka, na ni huyu huyu muuaji. Kama itafanya hivyo serikali iliyoko au itakayokuja yoyote ile, basi Tanzania na nchi nyingine za Afrika zitanyanyuka. Na yule hayuko pale tu, yule itakuwa yuko Kongo, yuko na kwengineko, anakula namna ile ile, yeye ananufaisha nchi zake na maisha yake, lakini waliomo katika nchi hizo wanaumia. La kufanya ni kukubali kwamba kwanza tumempoteza shujaa, kwanza tukubali ambaye ametufungulia mwanga na kumfanya. Mimi ningemnasihi mama ambaye sasa hivi yuko, ingawaje ukimwona kinadharia yeye ndio kiongozi, lakini kuna viongozi wanaomuongoza. Mama sio kiongozi, pale ni jina tu. Lakini na kama hivyo, awashauri hao wanaomuongoza kurudia mfumo ule ule wa kuwaondoa wale maadui wa Afrika ndani ya Tanzania, ili Afrika au Tanzania nayo isonge mbele. Kwanza Tanzania imebahatika kitu kimoja, ni nchi ambayo imeiziongoza Afrika nyingi katika kujigomboa. Sasa kwa nini yeye mwenyewe haijigomboi? Hapo ndio panasikitisha. Kwa hivyo hebu tufanyeni hivi, tufuate mfumo wa Magufuli ili na sisi tuendelee katika nchi yetu. Tunao uwezo wa kufanya hivyo, tunao nafasi ya kufanya hivyo, tunao wakati wa kufanya hivyo. Ni hii ndio time yetu.
Magufuli aliwazuia watu kufanya mikutano ya kisiasa na kuwaelekeza watu tofauti ya muda wa kufanya siasa na muda wa kufanya kazi. Wengi wasiomuelewa walimhukumu vibaya, na huku wakiongozwa kwa ukaribu kabisa na nchi za Magharibi. Rais Samia ameingia na kauli mbiu yake amekuja kufungua nchi na akaruhusu kufanyika kwa mikutano ya kisiasa siku 360. Je, vipi kuhusiana na hali ya kisiasa sasa hivi katika taifa la Tanzania? Je, imeimarika ama haijaimarika? Karibu.
Nathubutu kusema kama ninavyosema, najua nakosea, wako watu watanikosoa vibaya sana na wataniona mie sifai, lakini Mheshimiwa Magufuli alifunga siasa. Kwa nini? Kwa sababu alijua atakosea na atakosolewa. Alikuwa hataki akosolewe anapokosea. Sawa. Hii unapokataa mtu asikukosoe, maana yake unajifanya wewe unajua zaidi ya wengine au unaona kuliko wengine, ambacho binadamu hakuna anayejua kuliko mwingine wala anaona kuliko mwingine. Lazima kuna mambo mengine aoneshwe. Mama kaachia, alhamdulillah, tuseme mama kaliona hilo kuna haja, lakini je, kaachia kuna faida ya kukosolewa kwake? Hapo tupatizame. Kama kaachia siasa, ina maana yake yuko tayari kukosolewa na kuoneshwa njia, tupite huku. Je, yuko tayari? Sasa hakuna tofauti ya Magufuli na mama. Kinadhari ya asiyejua ataona ni yes, lakini mama hayuko tayari, kwa sababu kama yuko tayari, kana wale wanaokukosoa pahala pamoja, tufanye nini? Kwa sababu anayekuonesha njia ni wewe, na maendeleo unapoyafanya unayafanya ni wewe, wataokusifu ni wewe, wao wamekukosoa tu. Hakuna faida anayoipata anayekukosoa mbele ya wananchi, hawamuoni. Unaonekana ni wewe uliokosolewa katika meza yako ya kukosoana. Hapa wanaokosoana si tunawaona hapa tulipo. Anayepata faida nini? Si waziri mkuu wa nchi hii na serikali yake baada ya kukosolewa. Sasa hiyo haipatikani kwetu sisi Afrika, ambayo wenzetu wazungu wanaitumia hivyo. Vyama vyao vya siasa vinaikosoa serikali kwa faida ya serikali na wananchi waliomo katika ile serikali, kwa sababu huyo anayekukosoa naye anapata faida na ile chama chake, unapoendelea na ule mfumo ule mzuri, na wewe na chama chako unapata faida na wale watu wako ulionao, kwa sababu raia ni wako wewe wote.
Bara la Afrika linaongoza kuwa na vijana wengi sana, na vijana ndio hazina ya leo katika kuijenga kesho ya vizazi vijavyo. Ibrahim Traore ni moja ya zao la vijana wa bara la Afrika, na tunaona mapinduzi anayoyaleta katika bara letu la Afrika na kila mmoja anayafurahia. Katika ukanda wa Afrika ya Mashariki tunao vijana kutoka katika taifa la Kenya ambao wamejinasibu waziwazi kuhitaji uhuru kamili wa taifa lao. Una ushauri gani kwa vijana katika mataifa mengine ambao bado wamelala na kusifia wanasiasa? Karibu.
Kuzungumzia vijana utanipa kazi kubwa, lakini wacha niingie katika mto wa vijana, kwa sababu nimeshakuwa mzee. Hata wakiniita njoo hapa lazima mvae miwani ndio niwaone, bila ya miwani siwezi kuwaona. Lakini siku zote unaposikia kelele mahala, kuna anayepiga kelele ndio ukaisikia wewe kelele. Hawa vijana wetu tunaowaona group kwa magroup wanaokwenda, kuna mtu anayewasukuma, ama yumo kwenye serikali upande fulani anataka yeye akue, ama yuko nje ya serikali kuifanya ile serikali iliyopo ionekane haifai. Si katika serikali, si katika makanisa, si katika misikiti, wanatokezea vijana wa aina hiyo ambao mara nyingi wanakuwa ni wale ambao hawana elimu. Na ikiwa huna elimu utasikia kapita shekhe qala Allahu Taala, sema qala, hujajua qala Allahu Taala kwa jambo gani, wewe utalikuza qala Allah, kashana sema Mwenyezi Mungu kasema lipi hulijui. Kwanza tujifunze, kwanza tusome, kwanza tujue. Je, hivi tunavyofanya kutakuwa na maendeleo ya sisi tunaoyafanya na wanaokuja? So binadamu wenzetu hawa wanafanya mambo yao kwa wanaokuja, wao wenyewe wanajua wanafika mahali watafika mwisho tu, lakini wanaokuja wakutie mahala waendelee. Sasa sisi hao tunawafanya atakuwa ni maendeleo yanaokuja au tunajifanyia sisi wenyewe? Na huyo anayetushawishi ni faida kwetu sisi au ni faida kwake yeye anatushawishi? Hichi ndicho tunaharibu. Tusiendelee kusherehekea mwenge kama Tanzania, lakini aliyeuwasha mwenge karudi nyumbani kwake kalala. Sio tunakwenda mbio huko misituni, mwenge we mwenge we mwenge. Aliyekushawasha mwenge hayumo katika ile kundi. Nyie miezi mitatu mnatoka jasho. Sasa hii ndio hiyo ni safari ya mwenge hiyo, tuiacheni. Tungejitahidi wale tuliojiweka kupe tukawa tunanyonya pale mahala kwa kuwasukumia wengine wafanye fujo, tuache, tujue tunaharibu katika maisha ya wananchi. Waliopo katika nchi hawana imani, amani, na walioko wananchi hawana maendeleo. Walioko kwenye nchi hatuijengi, tunaibomoa. Kwa mfano, tunafanya maandamano, tunavunja maduka. Anayekula hasara ni nani? Duka ambalo jana ulikuwa unaweza kununua chumvi, kesho ukenda halipo tena, unanunua wapi ile chumvi? Wanaonufaika ni wale walioiba ile chumvi mara moja ghafla. Wewe mwingine ambaye hukuiba chumvi, lakini unarudi pale pale huna kitu. Sasa tuache haya, si maendeleo. Huu ni uharibifu wa maendeleo, hatuendi mahala. Ningenasi hivyo mimi kwa wenzangu, ningewanasi hivyo vijana. Mimi bado dakika zangu 5, 10 mpaka 15 kuondoka, lakini je, walio na dakika 20 watakutia pakavu hapa na kitu.
Ni nani anaweza kuwa ni mfano bora wa kuigwa kwa vijana wetu wa sasa?
Tulitakiwa kwanza tuige mfano wa Gaddafi, tukadharau, hatukushtuka. Na kama kaja Traore katuonyesha mfano kama wa Gaddafi, tunatakiwa tuuige haraka sana kama ule, kuziba pengo la kuwapa nafasi maadui wetu kuingia. Tuwatoe maadui wetu katika nchi zetu, wawe mbali na sisi. Maadui wetu ni wawili katika Afrika, ni wakoloni na Waisraeli. Haiwezekani nchi ndogo ya Israeli yenye watu kidogo iwe tajiri sana, nchi kubwa ambazo zina kila kitu ziwe nyinyi. Kuna mahala huwa wanakula bila sisi kuwaona, na wanapokuja katika nchi zetu ni wepesi wa kutufanya tuwaamini. Very simple kwao. Kila misaada wataleta na kila reo na maneno matamu. Kwanza si Wakristo, atakuja atahubiri dini ya Kikristo, si Mkristo mjushi hata siku moja, dini yake mbali mbali na Ukristo. Na akija hapo akiingia kanisani akisema baba yetu Yesu, tunamkubali. Muongo huyo, kajia lake.
Huyo ni muongo, hakujia hilo, hana hatumii hiyo. Kwa nini wewe? Kwa sababu Wakristo wengi hawakusoma, na kama hawakusoma, anapokuja mtu yote akamwambia kwa roho na nguvu za Baba na Mungu na Mtakatifu, anaona ehe, huyu ndio huyo huyo. Kwanza someni, huyu mtu wa dini gani? Sasa hiyo ndio hali tulionayo, tunadanganywa wepesi wa kukubali kudanganywa.
Wahenga waliwahi kunena, kuchanika kwa jamvi sio mwisho wa mazungumzo. Kwa leo tumefikia tamati, mpaka wakati mwingine tena. Mimi ni Mzwanda kutoka hapa TanAfrica TV.